Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV hii time. Thanks kwamba umetune in, pia thanks kwamba umetake time kuitazama show, kuifuatilia show ku Twitter, ku Instagram au ku Facebook kuhusiana na E-Newz ya EastAfricaTV. Right, because that's how we roll, right? Leo hutaki kukosa story kubwa. Umeona bana, ile siri kubwa kati ya Shishi Baby na Bonge la Nyau tunayo. Ni story gani hiyo? Nitakufahamisha kuhusu hilo. Lakini pia baada ya mnyoosho wa maana sana ambao aliupata Ray C miaka kadhaa iliyopita katika mapenzi yake na Lord Eyez, je, mtazamo wake sasa hivi kwenye mapenzi ukoje? Nitakufahamisha kuhusu hilo. E bana, Country Boy yule rapper mkali mwenye maswaga nini, ana issue kubwa sana ya malezi kwa sasa. Is he a single parent? Nitakufahamisha kuhusu hilo pia kwenye E-Newz ya EastAfricaTV. You don't wanna miss that. Let's do this.
Are you ready?
Yes, unatazama E-Newz right now. Thanks for your short break, lakini kufahamisha kwamba Airtel wanatupa mashavu ya kutosha right now kwenye E-Newz na watuwezesha sisi kukupa habari zote. Tunawacheki watu walipo, tunawaibukia kupitia Airtel, alafu tunachukua story zao tunakuletea wewe kwenye E-Newz, right? Right. Na leo tulimuibukia bana Bonge la Nyau aka Big Nyauloso baby. Nyauloso ni miongoni mwa watu ambao wako karibu sana na Shishi Baby, na watu wamekuwa wakijiuliza vipi Nyauloso unatoka na Shilole au Shilole, Nyauloso, Mziwanda, watu kibao, Mainsamboy na issue zingine kaa hizo. Ba Nyauloso anasema kwamba kufanya kazi na Shilole kumemfanya awe karibu naye na wawe washikaji na kampani zao kama zinaendana hivyo. Of course pia Nyauloso anasema kwamba kuna mshikaji mwingine ambao kama anamuongelea Nedi hivi ndo anahusika zaidi na mzigo mzima kuumiliki ule mzigo wa Shishi Baby, as in Nedi maybe ndo amechukua nafasi ya Nuh Mziwanda. Nyauloso huyu hapa aka Big anaongea na E-Newz.
Exclusive. Kosa
Time ya E-Newz, right? Na Airtel wanatupa mashavu yote haya na tuwezesha kufikishia wewe E-Newz the right time, right? Mimi naitwa Sam, thanks kwa ambao umetune in. Of course Ray C ni miongoni mwa wasanii ambao wana mahaba makali sana. Lile uno ndo limerudi right now, ame lose weight. She's looking beautiful and she's looking sexy. Nikikurudisha nyuma kidogo, Ray C ni miongoni pia wa wanawake wakali sana hapa Bongo ambao ameshawahi kunyooshwa kimapenzi na Lord Eyez, Lord Easy mweusi. Lord Eyez bana. Anyway, tulipata nafasi ya kucollaborate na Planet Bongo wiki hii na kupata story ya Ray C juu ya mapenzi yake na maisha yake ya mapenzi. Anasema kwamba toka amedate au ameachana na Lord Eyez hajapata kuwa na mpenzi tena. Umeona bana, anasema hajadate tena na mtu yoyote. Do you believe that? Mimi nimejilazimisha tu kuamini kwa sababu nimeisikiliza interview. But anyway, umeona bana, ni mtu wa aina gani ambaye Ray C kwa sasa yuko tayari kutoka naye, yuko tayari kuwa na mahusiano naye?
For now sina boyfriend. Yeah, na marafiki tu na yani kiukweli nafasi hiyo bado Lord aliniumiza sana. Umenielewa, after all that na mambo yote yaliyotokea, so sana sana, and that's why I did what he was doing.
Ulimpenda sana maskini.
You understand? Yani sikutegemea itakuwa vile. Unajua ukiingia kwenye relationship, hata kwenye drugs, before you go, unaona mtu unakuta rafiki anakuambia wapo, unamwona rafiki yako anafanya hivi, you want to do it because you love them so much, you want them to feel like they are safe with you, yeah, their secrets is safe with you. Kwa hiyo sina na, yani sioni tena kutoka sijui na star na nani, yani nitatoka hata na msukuma mkokoteni maskini, ili mradi tu anipende yani. Yani mimi na wasanii tena mahaba, na ndio maana mimi nyimbo zangu za mapenzi, yani ni real love, yani you have nothing, if you care about me, that's all I care.
Mapenzi, wewe unataka mahaba tu basi. Asante sana kwa wewe ambao umetweet right now, ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na E-Newz ya EastAfricaTV, na kushukuru kwa kufanya hivyo, lakini pia shout out sana kwa Airtel kwa mashavu yao, right? Miongoni mwa rappers wakali hapa Bongo ameelekea kuwa a single daddy, au unaweza kusema a single parent, au mshua pekee ambao anamlea mtoto wake mwenye mwaka mmoja. Namzungumzia Baba Rakim aka nani Country Wizzy aka nani Country Boy, au yeye mwenyewe anavyojiita K Dot au Kendrick Lamar wa Bongo. Country Boy bana alipata mtoto na kwa sasa mwaka mmoja, ila mama yake sasa amepata kazi na amebidi aende wapi? Aende mtoni kupiga kazi. Ila Country Boy sidhani muona kama ana imani kwamba ataendelea kuwa na mahusiano na mama mtoto wake. Umeona bana, so yuko mguu nje mguu ndani, haelewi ni kitu gani kinaendelea, haelewi kama ile movie kati yake na baby mama yake litaendelea, litafika katikati au ni trailer tu. Tuko na Country Boy kwenye E-Newz na hii ni exclusive.
Exclusive.
Muda wake wa kunyonya umepita kwa sababu kashatimiza mwaka na miezi na mama yake ameondoka muda sio mrefu sana actually.
Anatumia muda gani huko au inakuwaje?
That's our business na bosses zake.
Kwani ni just dem tu au bi mkubwa ambaye design kama una future naye?
Actually tutaiongea ikishakuwa confirmed kama ni ipo, lakini for now she is there kwa sababu ni mama watoto wangu. And you get to know anything ambao unataka kukijua baadaye. You get to know that.
Hamkuwahi kuishi pamoja? Mtoto mlipata kwenye mazingira ya midondoko ya kawaida au ilikuwa mnaishi pamoja nini ndo bidada akapata mchongo kasepa?
I'll call you and tell you. Nitakupigia.
Yes, tuendelee na E-Newz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Isago. Thanks kwamba umetune time. Of course tuko na Airtel pia, right? Right. Prince Dully Sykes miongoni mwa wasanii wa kongwe muziki wa Bongo Flava, lakini pia producer ambaye anamiliki kwa sasa studio mbili. I'm talking about two record labels, okay? 4.12 lakini pia Dhahabu Records. Amemwingiza mtoto wake kwenye muziki na ameshamrekodia wimbo. Umeona bana, so shout out kwa Prince Dully Sykes kwa kutambua kipaji cha mtoto wako mapema kabisa akiwa mdogo. Mtoto wake anafahamika kama Tuliano, amesharekodi wimbo na amemshirikisha Shera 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 AK. Umeona bana, it's going to be a great joint na tayari wamesha shoot video, itaanza video alafu itakuja audio. So Prince Dully Sykes anasemaje kuhusiana na hii kazi? Tuko na Dully.
Luka maziwa ni madogo, nataka kushindana na
Kwa kawaida kwamba nyimbo ya mtoto wangu, nyimbo aliyoimba hajaimba mapenzi, labda Jumamosi ama Jumamosi usiku aje kufanya show kuwaimbia watu ambao tayari wameanza mapenzi. Mtoto wangu ameimba nyimbo ya watoto wenzie na Shetta ndo amemsaidia kama kaka yake. Kwa hiyo wamesaidiana kuimba nyimbo pamoja. Ile nyimbo itakuwa kwenye vipindi vya watoto tu. Kuna mambo mengi ya watoto yanafanyika na yule mtoto atakwenda kipindi. Kwa hiyo hiyo itapoanza kipindi cha watoto, yule nafikiri ndio atakuwa na nafasi ya kwenda kufanya kazi kwenye hiyo tafrija labda watoto hivyo na kipindi vikija vya watoto ina maana kuna likizo ama kuna Jumamosi mchana, ina maana Jumatatu anaenda shule.
Ngojera ngojera zipunguzeni, wanakopa hawalipi madeni, hawaishi kuranda kigengeni kwangu, madogo kausheni.
Are you ready?
Mercy, mercy, mercy ni Rene.
Dawa ya moto ni moto. Kuna shida, Love Child and Grandpa musically feeder. Wanajua fimbo ni ya tatu inapiga. The whole of them a say Love Child pan the case.
Yes, asante sana kwamba umetune in right now na unifuatilia E-Newz ya EastAfricaTV. Tumezimaliza stori za Bongo, sasa hivi tunadoka kidogo nje ya Bongo kuangalia what's really kicking out there, right? I see you. Asante sana kwa Airtel kwa mashavu yao. Tunadondoka Kenya hapo 25 Flow na kufahamisha kuhusiana na record label kubwa ambayo kwa sasa inatajwa kuwa ndio record label kubwa kuliko record label yoyote Kenya na labda pia Afrika Mashariki kama wataendelea kufanya vizuri. Ni Grandpa Records. Kwa nini record label ni kubwa? Na sababu nne. Of course pameshaikuwa na record labels kubwa Kenya. Kwa kuna Calif Records, pameshaikuwa pia na Homeboys Records, umeona bana, Ogopa DJs, ila Grandpa ni noma. Kwanza kabisa Grandpa inatoa hits tu, haitoagi ngoma ambazo zinafeli. Hits kwa miaka zaidi ya 6 toka imeanza kufanya kazi imekuwa ikitoa hits tu. So kila baada ya miezi 3 au 4 wana hits kubwa Afrika Mashariki au Kenya. Cha pili ni kwamba CEO wa Grandpa Records Refiga, huyo unayemuona kwenye picha hapo, ni miongoni mwa watu wenye experience kubwa ndefu sana ya muziki Kenya. Amefanya muziki jamaa na baada ya muziki akaanza kusimamia wasanii kupitia Grandpa. 20 years of experience. So wanamcompare of course na watu wakubwa na malegend wakubwa wa muziki Kenya kama kina Ted Josiah na kina Musoka. Lakini pia sababu ya nne ni kwa nini record label hii inazidi kufanya vizuri ni kugundua vipaji na kubaki kuwa consistent. So Soon ni miongoni mwa wasanii ambao wamemgundua na sasa ana hit kinoma Kenya. Video yake ndio hapo unaitazama right now, inaitwa Sura ya Kazi. Umeona bana, Sura ya Kazi. So Soon huyo mtoto mkali kinoma, ana rap lakini pia anaimba. Kugundua vipaji kumewasaidia Grandpa kubaki on top of their level.
Ukisikia jina Grandpa, jua serikali. Chief on the mic, serious okawal. Mbulga kaliet monde belega kochiek Chief Moses.
Every day I'm grinding it.
Tuendelee, of course, the E-Newz ya East Africa TV. Asante sana kwa Airtel wanatupa mashavu ya kutosha. Right. Tunadondoka 256 Uganda, man. Of course, kama ambavyo unafuatilia habari tofauti utakuwa umefahamu kwamba Museveni, namzungumzia Rais Museveni, amechaguliwa tena kuongoza Uganda kwa awamu nyingine, na huu ushindi umepokelewa tofauti na baadhi ya vyama vya siasa. Umeona bana, wakilalamika kwamba labda haikuwa fair na issue zingine kama hizo, ila msanii Bebe Cool ambaye yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamempa support kubwa kinoma Museveni katika harakati zake za kampeni za uchaguzi mpaka kuja kushinda, ameweka kifua mbele na kusema kwamba my president is Yoweri Museveni, na kamaliza. Umeona bana, of course alihojiwa na kusema kwamba yeye anatetea na kukubali kabisa ushindi wa Rais Museveni, kama ambavyo unaona kwenye picha hapo, ameshakutana na Museveni mara nyingi tu, na kwamba anaamini matatizo mengi tu Uganda kama elimu, lakini pia ajira yapo na ni matatizo makubwa Uganda, na Museveni mwaka huu au unaweza kusema kwenye awamu yake hii mpya atayatatua na kuyasimamia. Bebe Cool yuko na Museveni, hizo picha kama 4 kama 5 namuona. So jamaa yuko very close to the president, right? Of course atamsupport president. What you talking about? Yeah. East Africa TV, E-Newz, tuko na Airtel. Stay tuned kutoka katika mitandao leo. Ni kitu gani ambacho kimetrend dunia nzima tunacho.
Every day I'm grinding it. Are you ready? Are you ready?
Yes, in E-Newz, East Africa TV, it's your boy Sam Misago coming at you, baby. That's how we roll. Of course, lazima tuingie, tuchukue Airtel, kushangia Airtel, tunachukua simu zetu tunaangalia kwenye mitandao ni kitu gani ambacho kina trend, right? Hapa hapa Bongo bana, kwenye Instagram ya Wema Sepetu, miongoni mwa Instagram pages ambazo zinafuatiliwa kinoma hapa Bongo, more than 1 million followers. Umeona bana, jana usiku amekesha akipondwa, lakini pia kupewa big up baada ya kuposti zaidi ya mara 5. Umeona bana, picha za mtoto wa Kanye West, namzungumzia Saint West akiwa ni mtoto wa kiume wa Kanye West na Kim Kardashian. Wema kampenda huyo mtoto, kaamua tu kumposti. Hey, mashabiki sasa wa Instagram kama ambavyo mnawaona, jambo dogo tu wanavyolichukulia, kandamiza kandamiza, oki kila mtoto wa Kanye West, oki kila kwako, oki kila nani. But anyway, hizo pesa unaziona hapo, lakini pia wakati wana comment sasa katika picha za Kanye West ndo akagundua kwamba bwana Idris Sultan naye kafutwa, yani amedeletiwa sha. Umeona bana, kama ambavyo unaweza ukafuta kitu, yani Idris kapigwa sha, picha sasa za Idris hazipo. Shabiki akamgusia Idris, bana vipi, nasikia umefutwa au amekuremove kabisa from the picture. Blaza Idris kapanic, unaniuliza uliza nini wewe? Kama unavyoona ile jibu lake hapo, naambia watu wanafutwa kwenye urithi, sambuse mimi nimefutwa kwenye post. But anyway, Idris sometimes una panic sana bana. Wewe ni mtu maarufu, angalia jinsi unavyojibu watu. Umeona bana? Anyway, ni miongoni mwa mambo ambayo yametrend zaidi Bongo, kidondoka mtoni, umeona bana? Adam Levine, yule msanii maarufu wa pop lakini pia rock kutoka kwenye kundi la Maroon 5, amekamilisha ile tattoo yake ambayo ameichora kwa zaidi ya miezi 6. Miezi 6 unachora tattoo, inakuja kukamilika mwaka huu. Ameanza kuchora mwaka jana. Ni tattoo of course ya nguva mwenye mabawa. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hii inakuwaje nguva anakuwa na mabawa? Anamaanisha nini? Hichi kiumbe kinamaanisha nini haswa? But anyway, Adam Levine anapenda sana tattoo kama ambavyo unaona hizo picha zake zingine zinamuonyesha jamaa na matattoo mwili mzima, ila hiyo tattoo yake imechukua miezi 6 kukamilika. Ni noma, ni noma. Can you draw a tattoo for 6 months? I mean, that's too much. Rihanna na Drake, video yao ya Work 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 ina trend kinoma nje na ndani ya Africa. Of course ni kutokana na yale mahaba makali ambayo wameonyeshana kwenye hiyo video. Do you love the video? Did you see the video? Tunayo hapa kwenye E-Newz, lakini pia tunazo hizi picha tofauti za Rihanna na Drake wakiwa kwenye zero distance cuddling. Bila kusahau issue nyingine ambayo imetrend zaidi ni kutokana of course na story kubwa tu ambayo tumerusha kwenye E-Newz ni majibu ya Hanscana kwa Q Chillah. Umeona bana, Q Chillah alisema kwamba madirector wa Bongo bado sana, na akasa anazungumzia hiyo. Sasa akamtupia pale Hanscana. Sasa Hanscana kafurahi. Huyu jamani aje ananitajataja. Hanscana kapanic. Vipi bana? Huwezi kumtajataja mimi director mkubwa na issue zingine kama hizo. Hilo ndio jibu ambalo amelitoa Hanscana, but tunazidi kuifuatilia hii story, update zote tunazo sisi na tutakupa kwenye E-Newz ya East Africa TV. Kinachofuata right now ni nini? Stay tuned for that. E-Newz na Airtel.
Are you ready?
Una Unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. It's about time we go way back, right? Tuna throwback kwenye habari za burudani. Na leo kwenye habari za burudani katika Shots Back tuko na Slim Shady, Marshall Mathers the Third, unaweza kuwa unamfahamu kama Eminem. Kitu gani kilitokea back in them days? Tunakufahamisha right now.
Think about it before you walk in the door first. Look at the store clerk.
Februari 23, 1999, rapa anayetokea Marekani Eminem aliachilia albamu yake ya pili aliyoipa jina ya The Slim Shady LP, na ilikuwa ni albamu ya kwanza kufanyika katika label kubwa ya music. Albamu hiyo iliachiliwa na Interscope Records na Aftermath Entertainment yake Dr. Dre. Albamu hii ilifanyiwa production na Dr. Dre, The Best Brothers na Eminem mwenyewe. Mistari ambayo ilikuwepo kwenye albamu hii iliandikwa kutokana na mtazamo wa Eminem wa mwaka 1997, ambapo mashairi yake yalikuwa yamejaa lugha chafu na ya uzalilishaji. Albamu hiyo ilikuwa imebeba nyimbo kama My Name Is, Guilty Conscience na Role Model pamoja na Just Don't Give a F. Hii ni E-Newz Shots Back kwako at Sam Misago Nite Mtaki Gamba.
How could you take advantage of her? She's passed out.
It's easy. Just cut these lights out. That's how.
Yes, ni E-Newz ya EastAfricaTV na ni time ya nini? Time ya Cheche. Yeah, I know it's your favorite segment. It's my favorite segment too. Cheche, umeona bana, leo tuko na nani? Tuko na Majanga, tuko na Snura. Let's do Cheche right now.
Pombe nimenunua mie, kulewa kalewa yeye, ugomvi kazusha yeye, kijijini nimtoe mie.
Mabibi na mabwana, leo ni siku ya majanga. Majanga. Leo majanga yamemfika kweli bidada Snura.
Nimwage simwage, nimwage simwage.
Naitwa Doto Mohamed, kipenda Mama Sasha. Naishi Mwananyamala opposite na Afrikando. Tuko pamoja na Snura. Napenda vitu vya Snura sana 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 sana, zaidi ya sana. Anaimba vizuri, anacheza vizuri. Nyimbo zake anazoimba angalie na vitendo vile anavyofanya, kama vikiendana sawa itakuwa ni vizuri. Kwa mfano ile wanaocheza kwenye bar pale. Kwenye bar nimependa sana tena sana. Pale hakuharibu, sema kuna ile majanga wakianza kunini pale kukatika na wale wasichana nguo zao zile, ajirekebishe kwenye mavazi kiufupi.
Naitwa Mahmudu Muhammad, tupo mtaani hapa Igumila Mwananyamala. Hapa ndo kitaa tunaishi na bidada hapa. Tunaishi na bidada Bisnura. Tunaye mtaani hapa. Bisnura nampenda, namkubali kwanza kazi zake, ana kazi za maana tu, afu nampenda alivyo fighter kwa sababu amehaswa kwenye movie, anaona haikuwa na maslahi mazuri, haikuwa na maslahi sana kwake, akajaribu na kwenye music. Sasa hivi kwenye music anafanya vizuri, anapata chochote kitu, ni kitu kizuri kwake. Lakini kitu kingine kwa Bisnura labda kidogo mimi ananikwaza ni hapa mtaani. Yeye kila saa ametoka kuamka tu, mara mara utamuona amepita na kikanga, mara taulo, mara amepita na kitaiti. Hii ndo hatuipendi kwa sababu haileti picha nzuri vitu kama hizo. Alafu kingine ile hayupo much social na watu vile. Anaweza akawapita watu asalimie, si ndo jirani zake, inaweza ikamkuta chochote kitu afu si ndo tukamkomboa kama hivyo.
Mi naitwa Salma Ikome, naishi maeneo ya Mwananyamala. Kumzungumzia Snura, Snura kwanza napenda the way jinsi alivyo, ni mama alafu tena bado anavyojituma, kwa hiyo inakuwa nzuri sana. And kuhusu yeye vitu vyake ambavyo apunguze, zile style style zile za majukwani nini, hivyo tu. Kuhusu vitu vingine ambavyo mimi namshauri, namwambia kwamba aendelee kufanya zaidi, aendelee hata akivaa mavazi fulani hivi yale ambayo asitegetege sana watu, anapendeza tu.
Snura, mbona majanga? Au ndio kweli umevurugwa Snura? Cheche.
HK usimwage, we Snura usimwage.
Yes, ilikuwa ni E-Newz ya East Africa TV. Thanks kwa ambao umetweet, ume Instagram au ume Facebook kuhusiana na program, right? Mimi naitwa Sam, asante sana kwa Airtel Tanzania and shout out to my boy Fadhili, my producer, and that's how we roll. Kama vipi, ni time ya Hala 5, si ndio? Ulituma zile picha, lazima usitazame right now, man. And we out mpaka tena tomorrow. We love you. Hala 5.
Are you ready?
Hey, yo, what's up? Ni Idris Sultan hapa, unatazama E-Newz. Wanasema msimu mpya.
Yeah, ni mwendo hala 5 ndani ya East Africa TV, ndani ya E-Newz. Kuna wana hapa ametokelezea. Anasema hala call me Ali Dreams Tanzania. Tokea Kigoma mwisho wa reli, hala kwa watu wa nguvu kabisa. Kasampaida Edwin Tanzania, Santano Boy, Dula na watu wote wanaongelea E-Newz. Hala K-Town Ninja, au sio? Hey, akina Ninja. Brother mwingine anasema from Wajanja Classic Team Media, kama call me Mr. Stanley Mwani na watch E-Newz na Moody Best Juma Mwanaharakati Kasanga Mrisho na Kashinje Mjomba, au sio? Ni Team Media Kahama mpo. Okay, kuna wana hapa wapo makini kabisa ndani ya E-Newz. Ni naitwa Juma Zungu Real wa Kwanjeka Tanga kule kunani pale, au sio? Niko makini kabisa natazama E-Newz, niko na Issue Boy King Joker na Shomari Mtunguja, hala 5 kwa Waziri Delo, Juma Michael mwanaharakati, keep it 5, au sio my people? Kama kawaida basi it's hala every day on East Africa Television. Imeletwa ni E-Newz at eatv.tv. Tuma picha zako nzuri kabisa, weka ishara vidole vitano.
Naita Vincent Saadi wa Life Unit kutoka Motown Pasua hapa, niko na cheki E-Newz na director wangu Asumani wa Kusaga na hapa watu wangu watu watano hala 5 hawa Jose Mosha, Riziki Nyiminde, Badi Classic, Asumani wa Chemba na watu wote wa kanda kaskazini hala 5.
E-Newz.